Hightech TZ.
Habari za siasa, michezo na burudani. Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazojiri hapa Bongo, bonyeza alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Asalamu alaikum mpenzi mfuatiliaji wa Hightech TZ, karibu tena kwenye dawati letu la michezo. Tukiendelea kuletea zile info kali zilizo hapa ni upande 255 ni kimecha Tanzania. Ni kwamba leo kuna habari ambayo nimeipata hivi punde. Wanasema huenda mchezaji huyu wa timu ya Yanga Sports Club, mshambuliaji hatari aliyetokea nchini Zambia katika timu ya Zesco United, huenda akakosa mechi hatari zaidi kwenye tarehe 4 mwezi wa 8 wiki ya wananchi. Mchezaji huyo sio mwingine tena ni mchezaji Maybin Kalengo. Ni kwamba mchezaji huyu huenda akakosa mechi hiyo kwa sababu zifuatazo. Inasemekana kwamba mchezaji huyo kabla hajatoa timu ya Yanga Sports Club alikuja na majeraha katika mwili wake baada ya mazoezi ambayo alikuwa akiyafanya na kupata majeruhi makubwa. Sasa wanasema akiwa katika mazoezi kule Morogoro kuna majeraha aliyatonesha. Huenda akakosa mechi hiyo na baadhi ya mechi za mwanzoni katika klabu yake hiyo ya Yanga Sports Club. Taarifa kubwa inasema hivi, mshambuliaji wa Yanga Sports Club Maybin Kalengo alijitonesha majeraha ya eneo la kifundo cha mguu na kusababisha kukosekana kwenye mazoezi kwa muda wa zaidi ya siku 3. Majeraha hayo alikuja nayo akitokea klabu yake ya Zesco ya Zambia alipokuwa akichezea. Mchezaji huyo ni hatari sana ambaye alitokea timu ya Zesco United inayozidi kufanya vizuri nchini Zambia, ambaye ametua katika klabu ya Yanga Sports Club msimu huu kwa msimu huu 2019 2020. Tutegemee nini timu ya Yanga Sports Club kukosa mchezaji kama huyu Maybin Kalengo katika wiki ya kilele cha wananchi, huku timu ya Yanga Sports Club ikiwa inacheza na timu kutokea nchini Kenya Kariobangi Sharks. Ikumbuke timu hii nadhani mnakumbuka ilivyofanya vizuri katika kombe la club, kombe la SportPesa Challenge kwa msimu uliopita kama ulivyokuwa unajua before. Sasa Maybin Kalengo huenda akaikosa mechi hiyo na baadhi ya mechi nyingine kama majeraha yake yatakuwa hayajapona. Hiyo ndo habari ambayo tumeipokea hivi punde na tunakufikishia on time. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel yetu, hakikisha una subscribe ili wa kwanza kupata info kali zilizo hapa ni upande 255 ni Tanzania. Ukiwa na mtangazaji wako hapa the bad and baddest presenter HAMMAD na siku moja kabisa. Unaweza kunifollow kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram as Hamad Sport, lakini pia ni mtandao Facebook as Young TZ.